Mtaalam DIT mnaotoa, mmejaribu kuusambaza kwa baadhi ya vyuo vingine elimu hii, ama ni nyinyi kama nyinyi tu mnaifanya?
Tuna kama DIT, kwanza jukumu letu kubwa ni kufundisha na kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba angalau hilo jukumu la msingi tunalifanya. Kulifanya njia pekee ni kuweza kuwatrain watu. Kwa hiyo kama sisi tuna baada ya kuanza kwa huu mradi wa gesi, tumeanza mafunzo ya muda mfupi ya kutrain vijana wa Kitanzania ambao wako interested kutaka kwenda kufunga hiyo mifumo kwenye magari.
Ndio.
Na ninavyoongea sasa hivi tuna vijana zaidi ya 32 ambao wameweza kujifunza na wanaweza sasa kufunga hiyo mifumo kwenye magari. Na baadhi yao wameshaajiriwa kwenye makampuni ambayo yanafunga hii mifumo kwenye magari. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hiyo elimu, lakini vile vile sisi kama DIT hatujifungii tu kwamba
Yeah.
kwa vile ni ya kwetu sisi, tungependa baadaye tuitwe tu ni kama referral point kwamba huko gari la gesi likisumbua basi DIT ndio warify DIT. Lakini kuwepo na vituo, kuwepo na ma workshop, kuwepo na biashara kubwa sana huko mtaani ambayo inatumia au wanatumia elimu ambayo wameipata DIT kuweza kuendelea kufungua biashara na kufanya. Hilo ndio tutakuwa tunaweza kusema kama DIT tumefikia majukumu ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia. Lakini vile vile tunajitoa kama sisi waadhiri ambao tunafanya hizi kazi. Huwa kuna saa tunaenda kwenye vyuo vingine.
Na.
Mfano kama mwezi uliopita kulikuwa na kongamano kubwa la vijana walikuwa wameliitisha pale chuo cha usafirishaji.
Ndio.
Wakawa wanaangalia fursa zilizopo kwenye gesi asilia. Kwa hiyo mimi kama mwadhiri nilienda pale nikaenda kutoa nani, nikatoa mhadhara wangu pale na vijana wakaelewa nini ambacho kinatakiwa kufanyika, na baadhi wanaanza kutafuta jinsi gani ya kusomea hayo masomo.
Naam.
Kwa hiyo tunaenda nani, lakini vile vile tunaongea na watu wa VETA kwa sababu VETA ndio tungeenda kule ndio tungewakuta wale vijana ambao ndio wanafanya kazi kabisa. Sisi nia yetu tungependa kuona kwamba hichi kitu kinasambaa. Tumeenda mfano binafsi, yani ujue sasa jinsi gani tuna hiyo nia ya kwenda. Nimeshaenda Zanzibar zaidi ya mara mbili. Karume Institute of Science and Technology, KIST. Wanataka nao hichi tulichonacho hapa DIT tukikopi kama kilivyo tukaanzishe kule Zanzibar.
Zanzibar. Wow.
Sasa sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawasaidia ili na wenyewe waweze kuanzisha. Kwa hiyo nilienda kule nikawaonyesha nini ambacho tunaweza tukafanya, na bado wako kwenye utaratibu wa kuweza kunani. Kuna vyuo kama Arusha Tech nao wameshatuambia na nimesha nani. Kwa hiyo hatubaki sisi wenyewe. Tungependa vyuo vingi vifanye hii kazi, tungependa hizi vocational training zifanye hii kazi ili mwisho wa siku Watanzania wengi, kwa sababu hapa kinachogomba ni kwamba kama tusipochangamka vya kutosha, kama tusipowatrain vijana wetu, hawataajiriwa kwenye hiyo mifumo ya kutengeneza magari yatumie gesi.
Ndio.
Watabaki tu huku mtaani. Lakini kitendo cha kuwapa haya mafunzo, wanakuwa na ile haki ya pamoja ya kwamba wanaweza wakaajiriwa kwenye shughuli yoyote ile ambayo inaendana na mambo ya gesi. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kutoa wito kwamba vijana wachangamkie hii fursa, sababu gesi ni fursa ambayo imekuja.
Tatizo liko wapi elimu hiyo kupeleka vyuo vingine?
Hakuna tatizo, ndio maana tunaipeleka.
Ama inafika ipo kwenye vyuo vingine? Nimesema DIT na mimi nani Arusha Tech wanahitaji.
Sasa mfano kwa Arusha Tech, mwanzoni nilivyoongea na wewe nimekwambia kuna kitu ambacho yani ni hii kitu tunachofanya, kuna kitu kinaitwa hapa magari yanayotumia gesi.
Ndio.
Ni kitu kimoja. Tuliite ni ai. Alafu kuna kitu kinaitwa vituo.
Vituo.
Vituo vya kujazia.
Okay.
Tuliite labda ndio kuku. Sasa yes, kwa hiyo ni nini kianze inakuwa ni changamoto.
Yaani vituo ndo kama zile sheli yani.
Kwa hiyo kimoja kinatakiwa ki facilitate kingine. Magari yakiongezeka ambayo yamebadilishwa kutumia gesi na vituo navyo viwepo. Sasa leo uwezo ukatoka hapo ukaenda Zanzibar ambapo hamna kituo hata kimoja cha kujazia gesi, ukaanzisha workshop tu pale ya kubadilisha magari.
Yes.
Si unanielewa eh? KIST walikuwa wameshatukubalia na walikuwa wameshatupa workshop kwa ajili ya kunani. Lakini uwezi ukaenda pale ukaweka workshop ukaanza kubadilisha magari wakati hamna kituo.
Ni ngumu.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni nini kianze hapo napo ni swali.
Wow. Dar es Salaam mna vituo vya kutosha?
Sasa hivi tuna vituo viwili, lakini serikali nao wanajenga vituo kama vitano hivi.
Viwili kama vitano.
Yes.
Okay, nirudi kwa dokta, ni swala moja. Sasa hivi kuna uhaba wa mafuta. Uhaba wa mafuta tunaona lita moja sasa hivi petroli ni kama 3100 na pointi. Nyinyi mna mradi huu wa kutumia gesi asilia ambao mfumo mnaofunga kwenye magari. Kwa nini sasa muda huu sasa ndio msiinuke na kufanya ile advertisement, matangazo ya kutosha ili watu wakakimbiwa waondokane huko kwenye kero waingie huku, ama mfumo huu ni wa gharama zaidi?
Kwanza kwa nini hatufanyi promotion ya kutosha ili watu waweze kwenda huko?
Hii gesi ndio watu
Ele inategemea na kiwango cha kuita kwamba promotion hii ni kubwa au ni ndogo. Lakini kwa kweli kimsingi ninajitahidi sana au tunajitahidi kama taasisi na kama DIT company kuhakikisha kwamba tunafanya promotion. Nimekuambia kila kinapotokea fursa ya kwenda kwenye media, kwenda kwenye maonyesho tunaenda. Na hata hapa napoongea tunaenda kwenye maonyesho ya Max 3 kesho kutwa, yanaanza wiki ijayo. Kwa hiyo tutaenda. Lakini promotion kubwa ambayo nani sisi wenyewe kama taasisi nayo inaweza isiwe, kuna tunaita ya zile financial muscles inaweza isiwe zinatosha. Uzuri ni shukuru kwamba wizara nazo imeshaingilia na wana mpango mkakati ambao wanakuja nao wa kupromote hii gesi kwa ukubwa zaidi. Sasa nisiwa preempt, lakini kuna kitu ambacho kinakuja.
Turudi kidogo kwa hapo, mfumo huu, hizi gharama za mfumo huu ni shilingi ngapi mtu anaweza kajiunga nayo?
Yes, tuna kwanza niseme tu kwamba vifaa vyote ambavyo tunavifunga kwenye zile gari vimetoka nje. Na kama vimetoka nje vinakuwa affected na mazingira yote ambayo yanaendelea ya dunia. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunafanya mfano gari dogo la pistoni 4 au silinda 4. Tulikuwa tunafanya shilingi 1,800,000. Lakini recently imebidi tuongeze bei na sasa hivi tunafanya kwa milioni 2. Kwa hiyo minimum price ni milioni 2. Sasa inategemea na kama ikienda silinda 6 au pistoni 6, gharama nayo inaongezeka, 8 nayo inaongezeka.
Unaweza kuwa na idadi ya gari ambazo tayari mmeshaziunga kwenye mfumo huu?
Kwa sasa hivi naongelea magari 800.
Magari yako Dar es Salaam haya.
Yako Dar es Salaam, yako na yako barabarani. Lakini soon tutaenda kwenye magari zaidi ya 1000 kwa sababu kuna, nimekuambia kuna magari ya line hapo, tuna magari zaidi ya 200 ambayo hayo tayari hela yake tunayo na tunatakiwa tuyafunge zaidi ya 200.
Dar es Salaam hii.
Dar es Salaam hii.
Kongole kwa hilo. Kama Mande Likwepa unataka kuzungumza jambo, unaona unamwangalia
Nina hamu sana na nina hamu sana. Kwanza niulize, hayo magari 800 ni ya taasisi au ya watu binafsi?
Asante sana. Tuna magari 800, mengi yakiwa ni ya watu binafsi na mengi yakiwa ni haya madogo, kwa maana kwamba ya ST, wanaofanya Uber pamoja na wanaofanya nani waliokuwa wanafanya bot mnaita. Kwa hiyo mengi ni hayo, lakini recently kuna mradi mkubwa ambao tunafanya wa TPDC ambao ni magari zaidi ya 150 ambayo yapo sasa hivi ndio yanafanywa kazi.
Bote.
Kwa hiyo yes.
Hili swala liko la msingi sana, kwanza kutaka kujua kwamba hizo gari anazozungumza ni za watu binafsi au ni za serikali.
Kwa gari nyingi ni za serikali ambazo zimeingizwa kwenye
Hapana,
Kwa maelezo
mfumo.
hapana.
yake ni kwamba magari mengi ni ya watu binafsi.
Kwa maelezo mengi ni private.
Nafikiri kwa majibu yake yeye.
Okay.
Kama nilivyosema la kwanza, mimi ni vigumu sana kutoa pongezi mahali ambapo pana ukakasi. Kwanza taasisi nikubali kwamba ni changa, lakini pia nikubali nao kwamba haina rasilimali fedha.
Uchanga huo usizungumze wewe, rudi kwake Dr.
Mimi sisi ni Watanzania ambao tunafahamu mataasisi tulio taasisi ambazo tunazo sisi tunazijua.
Nyari. Dr. Nyari, tujue yeye atalijibia hili. Dr. Nyari, ina muda gani toka muda gani?
Labda ningemuuliza tu kwamba ina muda gani taasisi tangu kuanzishwa kwake?
Taasisi unaiongelea kama taasisi ya teknolojia Dar es Salaam,
Mimi ninazungumzia hizi huduma ya gesi asilia.
Hii DIT.
DIT, ni mojawapo ya chuo kikongwe kuliko university Dar es Salaam.
Huduma ya gesi asilia. Achana na DIT.
Sijui labda mnaongelea DIT ipi, ni Dar es Salaam Institute of Technology.
Huduma ya gesi asilia. No, not DIT. Yeye Sikiliza anachozungumza nani, Likwepa hakufahamu hilo. Acha niulize mimi. Tunazungumzia huduma ya gesi asilia ina muda gani toka mwanzo kufahamu?
Yeah, ndio swali.
Ina muda mchache, ina hata miaka 10.
Haina miaka 10. Hilo ndio DIT ni ya kitambo toka
Lakini
Sawa.
ukoloni huko.
DIT ni sawa, ni kweli. Ni ya muda mrefu.
DIT kati ya vyuo, yani vyuo vyote unavyovifahamu Dar es Salaam, DIT.
Huduma ya gesi. Yeah. Ni sawa. Ni mimi lengo langu nafikiri mwongoza kipindi
Yeah.
Naam.
alishanielewa.
Okay.
Alishanielewa sasa sikueleweka.
Nishamuelewa kwa hilo. Naam, msikilizaji, tunazungumza hapa ndani, tuna mijadala yetu kama kawaida ndani ya Kissripoti, hasa tukizungumzia kuhusiana na magari mengi kuto kuchangamkia matumizi ya gesi.
Kwa hiyo
Kikwazo ni elimu au gharama za mfumo. Amezungumza hapa gharama za mfumo kuhusiana na pistoni ngapi ni ngapi, kiasi chake hicho na idadi, elimu ameshaizungumzia hilo katika eneo hilo. Kuna jambo ambalo sasa hivi mnalifanya inaitwa ni
nitaka nimalizie kidogo hapo. Kuna eneo hilo ambalo kwanza ilikuwa ni utangulizi tu, hilo swali ambalo nilikuwa nimemuuliza. Kama nimesema mara kwanza kwamba mimi huwa sipendi sana kupongeza mara ambapo pana ukakasi kidogo.
Naam, Likwepa.
Cha kwanza, changamoto ya kwanza ni elimu.
Elimu.
Elimu. Sisi tuko mitaani. Nishazungumza mimi karibu baada ya kupata taarifa kipindi hiki nimezungumza na Tanzania kama 40 hivi.
Ndio.
Kati ya watu 40 waliofahamu kuwepo kwa mfumo huu ni watu 6 tu. Na watu 6 hawajui ni gesi ipi. Wote walijua ni gesi hii ya bomba hili inayokuja hapa. Unajua ndio gesi hiyo. Sasa nakuja hapa naambia ni gesi nyingine tofauti kabisa. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili amejibu tayari kwamba gharama za kutengeneza ule mfumo kwenye gari ni milioni 2. Wale walikwenda kutengeneza ilikuwa milioni 1,800,000 mpaka milioni 2 na kidogo. Na wewe umejua ni milioni 2. Wanasema gharama hii ni kubwa sana kwa wale 6 tu ambao walikuwa wanafahamu. Hao wengine 36, 38 hao hawajui chochote. Wanasema tunasikia tu kwamba kuna gesi na kwa kuwa tuna bomba lenye hata gesi hapa tuitumie. Kwa nini wanasema hivi? Nasema hivi kwa sababu hawa hawajatoka nje kwenda kutoa elimu ya kutosha. Lakini watendaji wetu wa serikali ukiwapa nafasi ya kujibu maswali umekwisha. Atakujibu kutoka sababu haya yote wanayozungumza haya yamo kwenye makabrasha.
Wakina Nyari
Kwa hiyo akitoa ile kabrasha lile anasoma tu.
Yeah, sisi ni watendaji wa serikali.
Anasoma tu. Lakini sio utendaji ulivyo. Hawajatoka nje kwenda kutoa elimu na watu hawajui chochote.
Kwa hiyo unalia kwamba gesi hii watu walikuwa wanajua ni gesi ile ya majumbani.
Wanaitafuta wanasema ni swala zuri.
Nyari irudie hii. Hii gesi asilia matumizi yake ni yapi?
Mimi nafikiri kuna neno ambalo amelitaja akasema kwamba wengi wanafikiri ni gesi ni ile
Ile
Hii ya bomba, hii ya bomba, ya bomba ya kutengeneza umeme.
inakuja na bomba. Ukisema na bomba ndio hiyo hiyo tunayoongelea, ndio hiyo gesi hiyo, ndio hiyo.
ndio gesi ile toka kusini ile.
Sasa
Sasa tusichanganye. Ukisema gesi inayokuja na bomba ndio hiyo ambayo tunaitumia kwenye magari.
Zungumzia kwenye mic hapo Dr. Nyari.
Ndio hiyo tunakuja nayo kwenye magari.
Sasa
Kwa hiyo kuna aina mbili za gesi tunazotumia hapa nchini kubwa, yani kwenye vyombo hivi. Kuna hiyo LPG. LPG ni liquefied petroleum gas. Ni gesi ambayo nimesema inatokana na mchakato wa kupata petroli pamoja na diesel. Gesi hii inaagizwa kutoka nje. Sisi kama nchi hatuna mahali tunachimba mafuta, kwa hiyo inaagizwa kutoka nje. Kilo moja kwa sasa hivi inaenda kwenye 3,700 kama sio 3,550. Kwa sababu ukizidisha unatakiwa upate kilo moja, kilo 15 sasa hivi wanauza zaidi ya 60,000. Si ndio? Kwa hiyo ukiganya kwa kilo 15, kilo moja ni 4,000. Si unanielewa? Hii gesi tunayozungumzia inatoka Mtwara, ambayo ndio unasema inakuja na mabomba, ndio hiyo. Ambayo hii kwa vile inatoka hapa, bei yake kwanza tunairegulate sisi wenyewe. Na kama tunairegulate bei yake sio kubwa ukilinganisha na hiyo ambayo inatoka nje.
Ya kuagiza ile
Kilo moja hii gesi ambayo tunairegulate sisi ambayo ni ya Watanzania, ni ya wazawa, ni ya Matumbi, ni shilingi 1550
kwa kilo moja.
kwa kilo moja. Mahindi hiyo nimekuambia nyingine sasa hivi imefika 4,000 kwa sababu ni kilo 15 ni shilingi 60,000.
60,000.
Kwa hiyo imefika 4,000. Sisi hii unanunua kwa shilingi 1550. Na kizuri zaidi hii bei haibadiliki badiliki kama kinyonga. Hii inatoka nje inabadilika kweli, yani kila siku inapanda. Mimi toka nimeanza kusimamia mradi, toka 2018. Bei ni hiyo hiyo 1550 mpaka sasa hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni gesi ambayo inapatikana kwa bei ya chini, ni gesi ni ya kwetu. Kwa hiyo tuna jinsi ambavyo tunaweza tukasema. Mfano ingekuwa kwamba yani wengi tumeenda kwenye gesi, serikali ingeweza kusema kama inaonekana ni shida zaidi basi tunaweza tukapunguza zaidi.
Mbali na matumizi ya mfumo huo kwenye magari, matumizi mengine ya gesi asilia ni ipi?
Swali zuri sana. Yaani mnapenda maswali ambayo yako nani hivyo. Ni kwamba Tuna gesi ambayo inatoka Mtwara.
Ndio.
Hii gesi of course kuna pipe mbili zinakuja sasa hivi, nyingine inatokea hapa nani Lindi, nyingine inatokea kule Mtwara. Ikifika hapa Dar es Salaam ina matumizi kama manne makubwa. Moja inatumika kwenye kuzalisha umeme. Huu umeme tunaotumia hapa zaidi ya asilimia 60 mpaka 67 unatokana na gesi.
Hiyo gesi hiyo.
Na maji unachangia asilimia, kwa sababu maji ni megawatts, wanazalisha megawatts 561. Na total megawatts ambazo tunazo ni ambazo tunazalisha ni kama megawatts 1500. Kwa hiyo hii nyingine yote inatoka wapi? Inatoka kwenye gesi. Unaona eh? Then kitu kingine ambacho kinatumika kinatumia hii gesi ni viwanda. Tuna viwanda zaidi ya 50 sasa hivi hapa Dar es Salaam pamoja na maeneo ya Mkuranga vinatumia gesi hii asilia kwenye michakato yake mbalimbali.
Viwandani.
Kwa hiyo tuna viwanda vinatumia. Lakini kitu kingine ni kwamba hii gesi sasa hivi inatumika majumbani. Kuna pipe imepanda kutoka hapa Mlimani City imeenda Survey, imepanda imeingia kota za walimu wa chuo kikuu hapo, imeenda mpaka pale University of Dar es Salaam kwenye kantini zile.
Ndio.
Zile kantini zinatumia gesi asilia. Mlalakuwa hapo wanatumia gesi asilia. Kuna baadhi ya nyumba zinatumia gesi asilia. Hapa Sinza kuna baadhi ya nyumba zinatumia gesi asilia. Mwananyamala sasa hivi ndio walikuwa wanaweka napo wanataka zitumie gesi asilia. Kwa hapa Dar es Salaam tu kwa sasa hivi makadirio nafikiri ni kama nyumba 1000 zinatumia gesi asilia.
Naam.
Ukienda kule Mtwara kuna kama 300, 400 na ziko Mtwara, na hapa Lindi zinategemea kuwa zaidi ya 300. Kwa hiyo vile vile inaweza ikatumika majumbani kwa ajili ya kupikia.
Naam.
Matumizi mengine sasa ndio haya alionileta hapa kwenye vyombo hivi vya moto, kwenye kuendeshea magari. Kwa hiyo gesi hii inatumika kuendesha magari, na ninavyoongea tuna magari zaidi ya 800 ambayo yanatumia gesi asilia. Kwa hiyo matumizi yake makubwa ndio hayo.
Matumizi yake ni makubwa hayo umeweza kuainisha namna hiyo Dr. Nyari.
Ila labda ni mtoe kaka yangu nani hapa.
Likwepa.
Amesema nani wa serikali ukiwapa tu maswali wanajua kujibu sana.
Ukinywa swali. Basi umekwisha.
Kuna kitu ambacho lazima tukubali. Kwanza hichi kitu ni kipya. Kitu kipya sio rahisi sana kukiingiza tu na kikachukuliwa na nani. Ule mradi ni sensitive sana. Unajua kwa vile nikikaa hapa na uongelea, lakini una riski nyingi ambazo katika hali ya kawaida tulichukua muda kuhakikisha kwamba tuna ustadi na tunauelewa na tunahakikisha kwamba leo hata nikija kwenye media hapa nikiongea utaelewa kwamba hichi kitu ni chenyewe. Kwa hiyo na issue ya promotion, bahati mbaya sana kuna jinsi ambavyo inaonekana DIT ndio wako responsible. Sisi DIT nani sio responsibility zetu kuja kusimama kwenye media. Sisi DIT kazi yetu ni kufundisha, kufanya utaalamu
Ndio. Yeah.
ushauri wa kitaalamu, kufanya research na kufanya ubunifu. Sasa haya mengine tunajaribu kuiongezea tu. Mimi nafikiri kuna watu ambao wanatakiwa wahakikishe wanapromote hii gesi kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo mimi labda ninavyofanya.
Wizara hii.
Yes, kwa hiyo yani ukitulaumu moja kwa moja kwamba tunashindwa kupromote, kwa sababu kupromote kwako napo unatakiwa uwe na financial muscles.
Ndio maana nimesema kuna
Sasa yani sio kwamba tu nitoke hapa kwa sababu wewe promotion unaiongelea, niende la mfano Arusha nikakae pale nipige promo nipige, unaona
piga promo kubwa pale, ndio.
Ni eneo ambalo inapaswa kuweza kutengewa bajeti ya kutosha kabisa.
inahitaji nani budget ya kutosha.
Na nafikiri January Makamba ili unaweza ukaja kuweza kulizungumzia siku za usoni, na huo unatupa nafasi ya kuweza kufika mahali kuzungumza, tupe nafasi tuweze kuuliza maswali kuhusiana na maeneo kama haya ambayo Watanzania waweze kupata uelewa zaidi na zaidi na zaidi.
Ya, lakini ndio hiyo nimekuambia kwamba juzi katibu mkuu amekuja na mwelekeo wao ni kwamba wanakuja sasa na promotion kubwa ya kwenye matumizi haya ya gesi. Kwa hiyo sio kwamba nao serikali wamelala, kwa sababu nao wanajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wataepukika na kwenda kwenye mafuta zaidi. Kwa hiyo wameshaji nani, na tutakuja na mkakati ambao sasa tutakuwa tunaitangaza hii gesi kwa nani sana, kwa
Kwa nguvu zaidi sasa.
Naam, ndivyo anavyozungumza namna hiyo.
nguvu zaidi. Lakini kuitangaza ni kitu kimoja. Yaani unajua kuna kitu ambacho nacho kieleweke. Yaani tunaweza tukaenda Mwanza, tukaenda Arusha, Lakini kama nani miundombinu haijaenda Mwanza bado.
Miundombinu, yani mimi nimeshakuelewa kwa hilo.
Kwa hiyo kuna issue ya kuitangaza ni jambo moja. Kuna issue vile vile ya miundombinu iwafikie Mwananyamala, iwafikie Buguruni,
Ndio nitaka nije huko kwamba
Dkt.
unaona?
Nyari,
Kwa hiyo
nitaka nije hapo kwamba miundombinu ya
nimegundua haya kwamba kuna haja ya kuweza kutayarishwa bajeti ya kutosha ili iweze
budget.
Yeah.
elimu kutolewa zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu tayari mtu wa Mwanza hivi sasa anasikiliza, anatamani kujiunga na huu mfumo.
Sure.
Sawa, lakini sawa atajiunga na huu mfumo yuko Mwanza. Akishajiunga na huu mfumo, je, ile gesi yake atajazia wapi pindi inapoisha?
Anajazia wapi?
Nataka kujua ama swali tutakuja kujibu baadaye kuhusiana na endapo mtu anajiunga na mfumo huu wa gesi asilia kwenye gari yake, ye anaweza kurudi tena kutumia na ule mfumo wa petroli kama kawaida? Swali utakuja kulijibu haraka haraka.
Anaweza. Naomba nikujibu haraka haraka. Anaweza, yes.
Sawa, tuishie hapo kwanza msikilizaji. Hii ni Kiss Report ya Kiss FM, bado tupo hapa ndani na Mande Likwepa ambaye ni mdau wa masuala ya kijamii na mchambuzi wa masuala mbalimbali, na vile vile chuo chake kingine yeye ni rais wa wacheza bao Tanzania. Ambaye tuko naye hapa ndani siku hii ya leo ametembelea rais wa wacheza bao Tanzania. Na vile vile msikilizaji, nipo na Dr. Esebi Nyari ambaye ni meneja gesi asilia toka taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT, tukizungumzia kuhusiana na magari mengi kuto kuchangamkia matumizi ya gesi asilia. Kikwazo ni elimu au gharama za mfumo. Tukiangalia na sasa hivi mihemko kila mmoja ni mafuta amepanda, mafuta amepanda. Lakini tunaona vile vile na nchi ya Ujerumani ambayo ilikuwa wakitumia kwenye viwanda vyake gesi kutoka nchini Urusi kwa 40% viwanda vyao vilikuwa vikitumia gesi ile. Imeleta mvutano sana pale, na yote hiyo ni gesi. Sisi tunayo hapa nchini Tanzania, lakini vipi watu wanakwama katika matumizi haya, na vipi serikali mbona kama shindwa kutenga bajeti kuhusiana na kutanua zaidi katika huduma hii? Hii ni Kiss Report, usiondoke, baki hapo hapo.
Kiss Report.
Naam, na sasa moja kwa moja nikuangazia na taarifa kutoka kule Dodoma ambako serikali imesema kuwa itaruhusu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu waweze kuleta mafuta ili kupunguza upandaji wa bei za mafuta hapa nchini. Waziri wa Nishati January Makamba amesema hayo leo bungeni Dodoma alipokuwa akitoa kauli ya kupanda kwa bei za mafuta na hatua zinazochukuliwa na serikali kushughulikia suala hilo. Ameendelea kusema kuwa hatua hiyo ni moja ya hatua zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali. Mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, basi bei ya mafuta zitapungua zaidi kwa kuanzia mwezi Agosti.